Fire, baby. Fire, baby.
Achamin baby Shakila,
Oh no!
My happiness killer. Achame tunda kuhila, Chomye ngong tamu vanilla. Achamin baby Shakila, Inye my happiness killer. Achame tunda kuhila, Chomye ngong tamu vanilla. Shakila, you are my number one. Kwa moyo nishakweka zamani.
My God!
Mapenzi matamu burudani. Walai nakupenda my darling. Acha mimi nagoye nine. Forever I respect nine. Osome mebwati matane.
Fire, baby.
Nipende tufe tuzikane. Shakila, Shakila.
Oh no!
Shakila, I'm addicted to you. Shakila, Shakila. Forever achamino baby. Achamin baby Shakila, Inye my happiness killer. Achame tunda kuhila, Chomye ngong tamu vanilla. Achamin baby Shakila, Inye my happiness killer. Achame tunda kuhila, Chomye ngong tamu vanilla. Shakila omutingo linyon.
Oh no!
Solenje yonyoru ninyo.
Fire, baby.
Atupe baraka sasa. Shakila omutingo linyon. Asigogerin baba tsunami. Solenje amutu nenyo. Tupange mahari sasa.
Oh no!
Bahati kaya. Na hivyo nitakupenda Shakila. Kouya chomda sweet star Jamila.
My God!
Na hivyo nitakupenda Shakila.
Chitab Kalenjin, tetutiet ko hashtag nenetesetai. Kimite kebeberta notok nebo Talent Central, koye kakamwaun eng tai kemite ak tienindet Ervin Golden all the way from Elgeyo Marakwet, si ndio?
Yes.
Ya, karibu sana studio. Chi age tugul netindoi tebutiet eng inendet eng betutab rani, iwe Facebook page nebo Nenetesetai ak inde yotok tebutieng'ung asikemuch ketebe inendet eng betutab rani. Of course kotakonami kotieni inendet, but kikere kele tienwogikchik ko vibe ni vibe, vibe, vibe after vibe. So angen ale chang upcoming artist wenye wanadai collabo, wenye wanataka kujua style yako ya music. So maswali zote onde Facebook nenyo nebo Nenetesetai. So karibu sana Alvin.
Asante sana, nashukuru sana.
Yes, so ngetau nguni, ulianza lini ng'alekab tienwogik? Because kwanai anain ko ngakas tiendo notok nebo Shakila.
Okay, kiatou atien nikiwa high school.
Oh, kimi high school ano?
High school, Immaculate Conception, Trans Nzoia.
Oh, I come from Trans Nzoia County.
Wow,
That's my county, eh?
So nilianza kuimba nikiwa form 2. At that time nilikuwa inspired na kina Bahati na Willy Paul. The competition ilikuwa juu sana. So nikawa nafanya hizo Swahili music, Swahili music until time nilimaliza shule. Bado nikaendelea kufanya Swahili love songs na gospel. Kiwa mixani.
So kiune kingiyae the Swahili music, how was the reception? Kicham kolechini ne biik? Of course kimi sukul at that time.
So at that time kicham koleno mafans kwamba unafanya kazi smart, lakini ni wale Yeah, ni wale wananijua, ai, unaimba sana, uko na vocals.
Uko na sauti.
Siku moja utakuwa star. So mi nilikuwa naona ni kama ni ndoto. Ai, nitakujaje mpaka nikuwe star kama vile wanasema kama kina Diamond, kina Sweet Star na wasanii wengine wakubwa. Nikazidi kung'ang'ana, lakini baada ya kumaliza shule challenge ikakuwa mingi sasa.
Challenge kama nini sasa? I thought umemaliza shule, so ni kuimba tu, ketien kityo, so atukul ikeni ile nene iwendi iyae eng probably university or college.
So kumaliza shule sasa, Unajua nikiwa shule sikuwa na record nyimbo. Ilikuwa kama kuna event shule, napata ile nafasi ya kuperform tu. Lakini sikuwa nimerecord.
Oh, kitoma irecord any of the songs.
So mi nilikuwa nafikiri ni rahisi. Nikitoka nje mambo itakuwa sawa. Kumbe sio hivyo.
So before tuambie kumbe sio hivyo, mi biik chewochenin tebekei kole Ervin Golden bunu ano, like kimeche kenai nis ni mtoto namba ngapi, nyumbani ni wapi, tuguk cheu choto.
Okay. Ervin Golden, nilizaliwa Elgeyo Marakwet, Kago, Kapsowar, Elgeyo Marakwet. Hapo ndo nilizaliwa, but after some time komuvane my parents to Trans Nzoia County.
Oh, so ibunu Trans Nzoia?
Yeah.
Ano eng Trans Nzoia?
Kikuren Benon.
Oh, Benon.
Benon, ward known as Chepsiro Kiptoror ward.
Oh.
So that's my ward, Cherangani constituency.
Yes.
So pale ndio nikahamia pale na wazazi, nika grow Trans Nzoia, but bado nyumbani ni Kapsowar, tuko na kure in Kapcherambus in Kapsowar.
Oh, wow. Okay, so kinguni imite high school, kaimwa ile kaitar high school, challenges zikaanza amu kitoma irecord any song. So how was it?
So challenge ilikuwa issue na kurecord music. So sijaenda studio.
Hujaienda studio ya mtu?
So nikawa naimba, ninaenda kibarua kidogo kung'ang'ana, nipate pesa at least niende nirecord. So the first song yenye nilirecord, producer aliniambia anataka 3000 na ilikuwa gospel song. Nikang'ang'ana na nikapata about 2500 shillings hiyo. Nikaambia my mama nijazie. Akanijazia, nikaenda studio, nikarecord, nikarudi nyumbani. But sasa wimbo yani haiendi.
Why? Au kuguza roho za watu? Unajua gospel inafaa kutacharin kabisa ya muguleldo ikas ile eye I'm close to heaven.
Sijui mbona, kwa sababu nyumbani watu wananipenda. Lakini sasa hizo nyimbo hazitoki hiyo area.
Ilikuwa tu inazunguka hapo.
Inasikizwa tu within that area, yeah. Nikawa natamani hata nipate mahali naweza chezwa hata radio siku moja nijisikie kwamba at least mimi ni kama wasanii wengine.
Sa ilikuwa aje now that kakokonin your mom amekusupport? How was it? Because kingen kele most of the parents probably yakatar lakwet form 4 kolechin hapana, go and focus, enda ufanye other courses, music no. How was it? Mbona kwako kiek rahisi kusupportenin your mom?
My mom kibelieve kwamba one day my son ata make it. Akawa ananiambia we ng'ang'ana tu, usichoke, kuna siku yako. But my dad hakuwa anapenda sana niimbe hiyo wakati, kwa sababu alikuwa anaona kwamba kijana wangu anaweza kuja aingie kwa usherati, aingie kwa drugs, kwa sababu watu wengi wanaamini kwamba wasanii wanaingia kwa madawa labda vitu kama hizo, so hakuwahi nitakia, lakini si kwa ubaya. Lakini mom hakuwahi taka kuona kitu kama hiyo, alikuwa ananitia moyo tu kwamba one day you will shine.
So ukaimbaimba inazungukia tu village, haziendi.
Bado haziendi, haziendi. Nikajaribu ngoma za mapenzi, bado. Siku ingine
Ulijaribu saa ya mapenzi ulitoa ya kwanza ilikuwa aje?
ya mapenzi nilitoa tu, ilikuwa inaitwa Comeback nini, lakini bado tu watu wanakuambia unaimba vizuri, unaimba vizuri.
Ilikuwa inaendaje? Maybe ulikuwa uje advertise, labda ilikuwa unafaa utoe hizo ngoma bado ndio tuzisikie vizuri sasa now that umejulikana, because sometimes imuch icheru chito tiendo but marketing ndio inakuangusha.
Yeah. Yeah. So nikawa nang'ang'ana, lakini sasa shida nikaona vile haiendi. Nilikuwa na record kwa studio ya Afisa, Mr. Afisa, not Afisa Junior, Afisa Senior sasa huyu mkubwa, mwenye aliimba Bubu Style.
Officer Junior, eh. Brother yake, yes.
So alikuwa na studio Kapcherop, Elgeyo Marakwet. Nilikuwa naenda studio yake nalala, hata sina pesa ya kukula. So alikuwa anatoa pesa yake juu ananiamini kwamba nikiimba hata watu wengine wanapenda, wanakuja kusikiza na wanakuja kurecord kwa studio yake. So alikuwa ananiprovidea. But advice ya Afisa ndio imenifanya nikafika mahali nimefika leo. Huyo Mr. Afisa aliniambia, wewe unaimba Kiswahili, unaimba muziki mzuri, lakini problem si lugha ya mama yetu, si lugha yetu ya nyumbani. Hiyo wachia Watanzania waimbe Kiswahili. Akaniambia imba Kalenjin. Nikasema sasa ndaanza aje kuimba Kalenjin? Ni ngumu.
Na hujui kuongea Kalenjin vizuri.
Na sijui kuongea Kikalenjin perfect.
Yeah.
Akaniambia kukiwa na issue wewe utaniambia nitakusaidia. Mimi nikaassume, nikakaa 1 year. Nikaona talent yangu ya music inaisha.
So hiyo one year ukiyai ne that one year nguni ko kaisurrendan korok?
Nilirelax tu. Nikasema sitaki tena kuimba.
Wakati mmoja nikaenda Kapenguria West Pokot. Kuna marafiki zangu tu waliniita tukawa na shughuli huko. Nikakaa huko almost one week. Kong'et producer nekikuren producer Matrix akaniambia kuna mtu anakutafuta. So mwenye alikuwa ananitafuta ni huyu msanii anaitwa KMT.
KMT Classic.
KMT Classic.
Yes.
Ule anajiita Weritap KO. So kumbe KMT alikuwa ashaisikiza kwamba kuna msanii ako mahali fulani na ni wa Elgeyo Marakwet na anaimba but hana hiyo support. Nikamwambia producer Matrix KMT alikuwa anasema nini, akasema kwamba kuna pesa KMT ametuma urekodiwe wimbo.
Oh wow. Hey, that's nice.
So KMT akatuma hizo pesa, wakaniambia enda studio. So mi sina idea. Nikafikiria idea ya kuimba, ikanitokea tu jina Shakila.
Sasa watu walikuwa wanafikiria Shakila labda ndio B.
Hapana.
Aha. So hiyo sasa itene Shakila, by the way, it's a hit, kila mtu amependa. Like ulienda tu studio hivyo huko umeandika, hujafanya anything?
Shakila nilienda tu studio hivyo juu sikuwa nimejipanga.
West Pokot sasa.
West Pokot, that hiyo producer Matrix amekuwa akifanya West Pokot but currently saizi amehamia Eldoret.
Eh.
Yeah, so vile nilifika studio nikamwambia so mi sijajipanga na KMT anataka nijaribu kuimba Kikalenjin. Nikakumbuka na afisa aliniambia siku ingine ukiimba Kikalenjin unaweza enda mbali. Nikamwambia so mi siko perfect lakini nataka nikuje na style tofauti kwa Kikalenjin, niandike Kiswahili nichanganye na ile Kalenjin.
Kale.
Tukajaribu nikaunda hiyo chorus ya Achamin baby Shakila inye my happiness killer Achame tunda kuhila chomye ngong tamu vanilla. Akarekodi hiyo na tukaachia hapo. Nikamwambia nipe beat niende niandike wimbo. Nikaenda nikaandika 2 to 3 days nikamaliza nikarudi studio. Challenge sasa ni promotion.
Promotion na kila mtu anajua Shakila.
Shakila sasa ndio ikuje ijulikane, hapo ndio ilikuwa shida.
Aha. Aha. So venye ulitoa huo, nani kina nani walisikia wa kwanza kwanza?
Mimi nilikuwa naweka status. So kuna watu tu walipenda, mtu kama Asira 44 amekuwa rafiki yangu sana. Akawa ameona, "Ai, wewe ndio umeimba hiyo ngoma?" Nikamwambia yeah. Akaniambia na umefanya smart sana. Nikaona nikaweka TikTok. Hiyo ngoma nikaweka TikTok, alafu kidogo nikaona nani Asira 44 amefanya challenge ya ile ngoma na akawa ameweka kwa account yake.
Hasira.
Hey, watu sasa wakaanza kupenda. Sasa ngoma ikakuwa exposed, ikawa ina trend kila mahali. Mimi nikafurahi, hata ulali kama ni usiku unaomba ifike asubuhi hata at least juu ya furaha.
Juu ya furaha. Eh,
But sasa ngoma sijaweka YouTube. Ndo nikaweka YouTube, nikaweka lyrics tu.
umeka ukaweka YouTube. So uko na YouTube channel inaitwa?
Ervin Golden aka Tsunami.
Unajua kusema Ervin, mimi unajua mimi ni Mkale, imenishinda hata kupronounce that word.
Watu wengi wamecomplain jina Ervin Golden kwamba kwa Kalenjin ni ngumu. Wengi wakanishauri heri nitumie Ervin Golden in bracket ama aka Tsunami Baby, kwa sababu kwa nyimbo zangu ukisikia kuna mahali nasema Tsunami Baby.
Tsunami Baby, yeah.
Yeah.
Hata mimi naona Tsunami Baby inashika.
So mnanipea Tsunami Baby.
So YouTube channel kwa wenye wana watch maybe waende wa subscribe.
Oh, Tsunami Baby Ervin Golden. Ervin inaanzia ER. Yeah.
So hii ni song yako ya kwanza sasa umetoa na ikatrend hivyo. Ulifeel aje?
Nilifeel smart. Na ikanimotivate sana. Nikang'ang'ana nikasema acha nipambane at least nifike mahali pia nataka kufika, kwa sababu penye niko saizi si penye nahitaji, nataka kwenda mbali zaidi.
So of course hii song yako imetrend sana, wasanii wako kutafuta because tunajuanga mostly ukitoa song ijulikane, watu wanakutafuta, kila mtu anadai collabo, watu wanataka.
Yeah, wasanii ni wengi wamenitafuta, lakini nikasema acha nipambane kwa saizi nijibrand hivyo. Collabo nadhani nimefanya moja yenye mumeona na Robbie the Queen.
Inaenda aje hiyo song?
Ninaanza nikiimba Knowledge no chamin baby, koiman malamba sweetie, chomyeng'ung momi nesire, you're my number one darling, yengaila ichaman, ichaman go real matiple no darling, Na part yenye ilitrend ni part yenye tulikuwa tunajibisana na yeye Nairobi the Queen akisema, we mwongen ngitashine chomieng'ung mana flavor shuka asai wacha mino muni mwite one. Hiyo ndo part ilitrend.
Oh wow, na uko na sauti kijana. Hey, inatoa nyoka pangoni kabisa.
Nashukuru.
So now, okay, wewe kinyoru support never came ndio ukaenda ukatoa hiyo song na honestly imetrend. Wewe ni upcoming artist ndio tumekujua juzi. So watu wanauliza Ervin Golden ni nani? Ungetaka support aje mafans, because mafans ndio wanashikilia mtu, especially ukianza usanii na wewe ni mtu una struggle.
Yeah, kwa saizi naweza sema bado sija make it, bado challenges ni mingi tu hivyo, kwa sababu baada ya yeye kunilipia studio, challenge ikakuwa kwa video ya kushoot hata Shakila.
Bado hujashoot Shakila?
Nilishoot.
Oh, umeshoot eh?
Nilishoot Shakila, lakini challenge ilikuwa mambo na pesa. So mwenye alijitolea ni director anaitwa Tristan Kevin tu, bado ndiye amekuwa akianza kazi. Akaniambia mimi siwezi nikakucharge anything. Juu ngoma yako ni kali, acha tu nikusaidie. So kwa sababu sikuwa na uwezo ya kushoot, akanisaidia tu hivyo. Na alafu producer pia akafurahi baada ya mi kufanya ngoma na Robi ile. Yeye unajua Robi ni mtu at least kidogo, akafanya video quality na akalipa studio.
Anajulikana.
So ngoma ya tatu yenye nimefanya ni inaitwa Anita.
Inaendaje?
Anita, Anita, nakuita Anita gaguri na muna chamin, Anita gaguri na muna chamin, yeah.
Wow.
Kifuani mama chuchu saa sita, kwenye guk sexy ni kama Wanita, sauti anyi mama kama ya gita, yeah, something like that.
Oh, wow. Ngoma zako ziko na vibes. Like nani anakuandikia mangoma?
Mi hujiandikia mwenyewe. Yeah, nilianza kutrain kwa high school nikijiandikia tu mwenyewe na watu wengine. Kuna my friend anaitwa Dogo Vic, alinifunza sana kuandika. Bado ni msanii ana grow. Yeah, kutoka Baringo.
So venye challenge sasa ni video, okay, mafans wanajiuliza labda kuna mtu anataka kukusupport, ungetaka kusupport in what way? Because wewe ndio wewe una struggle na hiyo ndio umeona ni the only thing itakupandisha juu.
Yeah, support ni haswa ningepata kama ningepata mtu mwenye ananisaidia, kwa sababu tayari watu washa recognize kwamba niko na talent na nafanya kazi mzuri. It's only that ningepata hiyo support, I'm sure ninaweza fanya mambo makubwa zaidi ya yenye nafanya saizi. Yeah, so haswa kama kushoot video ni challenge, hata kurekodi hiyo audio bado ni ngumu, kwa sababu kwetu maisha ni bado tuko chini, tuko wengi, wengine wanasoma shule, so yeah, so nimekosa kabisa watu wa kunisupport, kwa sababu kama Anita, producer mwenyewe alisema, "Ah, acha nikusaidie hii," akanitolea hii Anita sasa.
Ni shida. Sasa tuseme maybe kuna mafans wanakuwatch, maybe wanataka kusupport, namba yako probably ya simu, M-Pesa sana sana hapo, namba gani?
Okay, kama kuna mtu angependa kunisupport, namba yangu ya M-Pesa yenye natumia ni 07 16 762 830.
Rudia.
0716 762 830.
Oh, wow. Okay, jina ya M-Pesa.
Oh,
Nimeona nimetuma, selector ametuma 10,000 hapo, ehe.
jina ni Itarid Sheila.
Ah, unatumia jina ya nani hiyo?
Yani relative, mi sina ile ID yenye nimetumia.
Oh, bado hujafika 18?
Ah, nimefika but sina, sija register line yangu na ID yangu.
Lakini unatupromise utaregister.
I will soon.
So, okay, nataka nisome maswali za watu Facebook kwa sababu ni maswali mingi sana, but at least tumepata background of story yako na venye kunaenda. Kabla nisome maswali za Facebook, unasikianga Kikale kidogo nikiongea?
Yeah, nasikia.
Aya, mite upcoming artist chechang che probably kikotien chito for 5 years, 10 years, song ijawahi fika mahali. Encouragement yenye wewe unaweza mpea ni tos ikochini ko ne?
Mwambia tu asikate tamaa, kwa sababu Mungu ako na mpango na kila mtu. Huwezi jua kesho utafanya nini na ikatrend kwa njia gani. So aendelee tu kung'ang'ana na kuamini kwamba one day atafika mbali, kwa sababu kama singekuwa naamini kwamba nitafika mbali, then singejituma mpaka nifikie penye nimefika, at least watu wananisikiza. Yeah, na kutegemea Mungu pia. Siku zote Mungu, babangu ananiambianga Mungu mbele kwanza kabla ufanye chochote.
Ni kweli. Sure. Another thing, tunaonanga pia wasanii wakubwa, mtu msanii mdogo akitoka mwenye anajulikana haraka, Watu wanataka collabos, collabos, collabos. Unapata msanii ameconcentrate sana na collabos mpaka amesahau kuimba singles zake. Ile ukienda unaisha tu mara moja wanakusahau. So kama wewe, what's your plan? Una plan collabos zaidi ama singles kwanza ndio collabos baadaye?
Kwa saizi nimefocus na singles. Nadhani hakuna collab imeenda account yangu. Collab yenye nimefanya ni hiyo ya Robi peke yake. Na kwa saizi na focus na singles. Na pia kama kutakuwa na collab tunaweza tukafanya, lakini inakuwa na time specific ya kurelease. Yeah, maelewano.
Okay, mnaona maswali ni mingi, especially agere Slay Queens korok wako wengi sana wanauliza maswali, so kaa ready kujibu. Acha nianze na Cosmas Matelong, Nandi Hills, kale je, nani kikonyor support age tugul Golden Classic, eh? Na kama hajapata support, sisi kama mafans tunaweza msupport aje? Anaimba poa sana.
Njia tu yenye wanaweza wakanisupport ni kusikiza nyimbo zangu YouTube na kushare pia hizo nyimbo kama Shakila, Anita na Tamtam. Na pia kama mtu ata feel kunisupport zaidi, pia M-Pesa kama venye tulisema 0716 762 830.
Namba?
Yeah.
Anasema before kukitieni gospel but now imite secular. Nini kiyai siwal the style of your singing genre?
Okay, watu wanafaa kuni expect nikuje na vitu tofauti sana kwa music industry. Sija specify kwamba siwezi fanya gospel ama siwezi fanya secular. Bado nafanya tu muziki yote, but saizi na major na local sound na love songs.
Aya, is he married ama ni mconnect na Chero wa Joseph?
Ai, saizi mambo na relationship kidogo, bado acha ni I'm married to music.
Mite Dana Chepkemoi, msalamie sana Alvin Golden, mwambie song zake ni poa sana. Mite Bishop Dominic alimsalamie sana huyu kijana anaimba, na tafadhali sisi kama mafans tuko ready kumsupport, mwambie asiogope, aendelee hivyo hivyo. Manu Koech kale from Nandi Hills, je, anategemea nyimbo pekee ama kuna side hustle lingine?
Kwa saizi sijakuwa na kazi yenye nasema nafanya kwa sababu hata I'm sure nikisema hata ni focus na vitu zingine pia hata music bado haitaenda. So nimekuwa nikiconcentrate tu na music kwa saizi.
Ruth Chepta, kuna mtu asking for my sister. I think ushajibu, umesema you're married to the music.
I'm married to music.
Aya, Emmanuel Ruto kale niko Mulot, napenda sana show ya Nenetesetai. Ambieni Alvin Golden ako na talent, mwambie huyu kijana anaenda mbali, aendelee hivyo hivyo.
Shukuru.
Mercy Chebet, congratulations to KMT Classic, yenyewe huyo jamaa ako na roho safi. Ningependa pia wasanii wakuwe na hiyo umoja. Muulize amepata support yoyote kutoka kwa wasanii wengine ama bado.
Kuna wasanii wanani promise kwamba watanisupport, lakini bado sijaona support nyingi kutoka kwa wasanii, ingawaje wengi wana demand tufanye makolabo na wao.
Okay, mite Bruno Brayo kale sister yangu anauliza kama ako, please, watu wengi wanauliza kama uko single. Tafadhali mafans, onge concentrate tujenge msanii. Unaona ni msanii upcoming. Yeye amesema he's married to the music. Swali ya single or taken sisomi tena juu ni mingi sana. Aya, Manu Koech nishasoma swali yake. Mecho Cheruiyot kale msalamie sana Alvin Golden, ako na talanta, mwambie anaenda mbali sana. Aya, napenda nyimbo zake. Lin Mercy Cheps ako na Skiza Tunes.
Skiza Tune nimekuwa nikiprocess na soon wataona kwa video zangu hapo nitakuwa ninaweka hizo codes za Skiza Tune. Yeah.
Viola Chelimo, please muulize kama anaweza pata manager ako ready, na naona huyu kijana akienda mbali sana. Ama uko na manager?
No, kwa saizi sina management yenye inanisimamia ki music hivyo kunisupport. Yeah, so bado.
Okay. Jen Chelimo, nani anamuinspire kwa Kalenjin music na mbona?
Kwa Kalenjin music ni wasanii wengi nimekuwa nikiwaangalia, kina Sweet Star, kina Kilel Jazz. Haswa sana mimi nimependa bidii ya Kilel Jazz. Kuna pia kina Bruni. Hao wasanii wote tu tuseme mimi nimependa. That's why I'm doing Kalenjin music. Sijataka kupoteza ile originality kwa beat ya Kalenjin. Yeah, ni wasanii wengi.
Okay, wow. Roro Junior niko Tachasis ni muulize naweza pata aje songs yake. Iko fiti kabisa kabisa kabisa. Otherwise mimi na Purity my sister tuna watch na tunapenda muziki yake, msalamie sana.
Nimesalimika, asante sana.
Muziki yako inapatikana wapi?
YouTube tu jina ni Ervin Golden. Ervin ni ERVIN in bracket tsunami.
Yeah.
Okay, Tsunami Baby.
Yeah, Tsunami Baby.
Dominic Kiprotich kale watching from Bureti, kale video yake iko kali sana, hongera sana kwa Ervin Golden, na mshauri aendelee hivyo hivyo na atazidi kugrow kwa music industry. Aya, mite Yvonne Limo, please ask Ervin Golden challenges ana face kwa industry.
Challenges ni support tu, about financial challenges. Kwa sababu hata ndo nifike Nairobi hii, challenge imekuwa ni pesa.
Imekuwa hustle.
Nimepata nafasi ya kukuja hapa, lakini sasa utafika aje bila hiyo nini? So kuna baadhi ya watu wamejitolea wakasikia, oh, unaenda huko, mwingine anakutumia 500, mwingine hiyo, akisema ndio hiyo, enda ufanikishe hiyo, kwa sababu tunakuombea pia ufike mahali wasanii wengine washaifika kwa maisha.
50 bob oye. Okay, wewe ni msanii unatia bidii sana lakini challenge ni pesa. Tuseme maybe kuna mtu anakuwatch na angetaka probably ya kumanage, because tumeona wasanii wengine kimanager ni nyoru chito manager, then ikifika mahali amejulikana ameshaanza kupata pesa, because pia muziki inalipa, especially kwa mtu mwenye ako na talent kama wewe. Anaanza hataki tena maneno ya manager and stuff like that. So probably kwako wewe uko ready kuwork na maybe mtu mwenye ako ready kukusupport kama manager, watu wa kukusupport maybe kukupatia pesa ya videos and stuff like that.
Yeah, I'm ready 'cause bado nasema mahali kina Diamond Platnumz wamefika, mi nataka nikuwe kijana among the people from, musician from Rift Valley ama Kalenjin, kufikisha music yetu international level yenye akisikia kwamba Ervin Golden ako Tanzania, watu wanakuja kutoka sehemu tofauti tofauti. That's why ninajaribu ku create vitu tofauti sana kwa music industry yetu.
YouTube channel yako umefungua lini?
Nilifungua about 2021 ama 2019 huko nyuma.
Or so far subscribers wako aje?
Subscribers nilikuwa 1600 before ni release Shakila, na saizi iko inaelekea 4000.
Wow, amazing.
Yeah.
Na sahii I'm sure tumefika 5000 wenye wana watch, tafadhali onge subscribe na YouTube channel Ervin Golden what?
Tsunami Baby.
Tsunami Baby. Please to subscribe kwa account yake because that's the another way pia yenye itamsaidia yeye kupata pesa ya kushoot ma videos na kututolea ngoma kali kali. So most likely album tunatarajia lini?
Album bado niko nang'ang'ana tu na hizi ma projects kwanza tuone vile itaenda, and then kama kutakuwa na hesabu ya album lazima nitawa inform tu, nitakwambia alafu utapea updates.
So umefikiria kufanya live performance kwa clubs because pia that's another means of kulipa pesa. Kuna watu wana watch, wako na ma clubs, wako na ma events. Uko ready kuwork na events, ma clubs, because hiyo pia ndio itakupatia something.
Yeah, in fact ndio music igrow, unafaa kuwa una perform mbele ya watu. Huwezi ukaimba na unakaa nazo music yako. So mi natamani sana nikuwe pia nina perform na wasanii wengine pia ambao wanafanya vizuri kwa industry yetu ya Kalenjin.
So you are ready to work with clubs kufanya ma performance.
Yeah. Yeah.
Wow, that's amazing. So okay, sasa ni nini unaweza ambia mafans wako wenye wanakuwatch? This is your first time Kasstv kwa media, yeah.
Mafans wangu nasema tu asanteni kwa kunikubali. Haswa reception imekuwa amazing sana. Watu wamenipenda, wamenifuatilia, wanashare TikTok challenges inafanywa tu, kila kitu ninaachilia naona watu wanafanya sana. So nashukuru, muendelee kufuatilia Ervin Golden YouTube. Ama njia rahisi sahi sana ya kupata YouTube channel yangu, just search Shakila Kalenjin latest song, utaona tu inakupeleka pale direct. Yeah.
Haya, najua kuna shout outs, naona pia kuna watu umekuja nao kabla wachape ma intro. Wacha DJ. Swali ya DJ, Mr. DJ.
Yeah, so bro, by the way, vile tu hata wewe watu walikuwa wanakuambia niko na show yangu inaitwa Sherehe Kwetu, by the way, pale TikTok.
Yes.
And mimi by the way Jackie support my talents kama yake. The other thing is that I was so happy vile tu nilisikiza ngoma yako ikanibamba. That's why hata mimi nikachafua hivyo, and then I have some fans ni wako US huko. So the thing is that watakuja kukusupport.
Wow, amazing.
So when they come to support you, hata wewe wapatie because you are capable, by the way. Yeah. So mi tu nakuambia keep on, and then ile kuna kuanga na ile kitu Jackie, mtu akitoka chini and then afike chini, hizo sasa nini afike juu pembe sianze kumea.
Afike juu. Pembe.
So mi nimeona tu bro, you are coming from very that humble background, and then shukran sana kwa madhe, by the way. I feel, by the way, shout out kwanza kwa madhe, mama yako and then na baba yako, vile they believe on you. Hata kama baba yako hakuwa ana believe, and that size ameona, by the way, you see.
And then you have some siblings hapo wanakufuata.
True.
So when you watafuata hizo steps zako, usirudi nyuma bro. Wanasemanga hata ng'ombe iko na miguu nne lakini atereza.
Very
And then I like the way you came and be open. Ukasema that hapa by the way guys, siko hapa, hapa siko sawa.
Kuna shida.
Unaona? Takusaidia pale tunaweza.
nice.
Kama mimi selector by the way, I will play your songs.
Thank you so much.
In fact, leo hata hiyo ngoma yako, si kuna ngoma tuna release.
Anita.
So guys, twende pale YouTube vile tu Jackie amewaambia, subscribe. Apart from music by the way, unafanya job gani?
Sijakuwa na swali yoyote bro.
Okay.
Ana hela ndio
Niko tu, niko tu.
Hela ndio shida.
shida ya ku support, so unaona
Mimi nimekuwa tu nyumbani na wazazi.
Yeah.
mafans tujikaze tumsupport huyu kijana ako na talent.
Yeah.
Talent kabisa, tinda talent, talent, talent. Wikitio YouTube search Shakila na utaona hapo sauti peke yake ina freeze.
Yes.
Sasa naona uko na crew, salamu kina Madhe, si wana coach. Kina KMT Classic.
Yeah, by the
Yeah.
KMT by the way, asante sana.
Big up sana. By the way, Jackie, kupata mtu kama KMT and then yeye ni musician, because you find that kuna wasanii wengi by the way mnafanya the same job, because hiyo ni kazi mnafanya pamoja by the way. Mtu ataona, hey, by the way kijana anakuja sana ama huyu dem anakuja sana, hakuja anishinda tena. But KMT by the way tuna shukran sana. Si watu wote wanasemanga ati let me do this thing and then isaidie huyu jamaa mwingine. Bro, barikiwe sana. That is the thing. Tunashukuru sana man.
Aya, pita pita na watu na pia girldem kama ako.
Asante. Yeah. Yeah.
Okay, mi ningependa tu kushukuru watu wengi sana wamenituma salamu. Kuna jamaa alinisaidia pia mahali ndo nikafika hapa, anaitwa Victor kutoka mahali inaitwa Kapyego, Elgeyo Marakwet.
Wow.
Wow.
Nice.
Aliniambia kunywa chai. Na watu wangu wa Kapyego wengi na watu wa kwetu Chepsiro Kiptoro Road. Ninasema tu asanteni sana kwa support yenu kina Hasbel na kina Senator Rotich na wengine, hawa ni kutoka nyumbani. Alafu pia kwa my area MCA ananiaminia sana, amekubali kazi yangu.
Oh wow, that's amazing.
Yeah, na akaniambia mi nitang'ang'ana nijaribu ni kusupport penye nitaweza pia.
MC atoe video moja. Hiyo mwambie tumempea challenge.
Yeah.
Atoe video moja.
Yeah. So na kuna mdada ako Saudi Arabia anaitwa Marakwet Be, pia akaniambia usikose kunisalimia.
Wow.
Wow.
Yeah, kuna director ambaye alinisaidia kwa video ya Shakila pia. Yeah. Halafu wenye nimetembea na wao.
Yeah.
Naona uko na crew. Mnaweza kuja mtume salamu nyumbani.
Yeah.
Kujeni. Simama.
Haya, kujeni, kujeni, twende teketeke wa introduce. Stop at here microphone.
Okay.
Kile.
Okay, huyu ni rafiki yangu sana. Anaitwa
Acha aongee tusikie ajiintroduce.
Yo, mambo vipi guys? Mi naitwa Damian Sanya. Mi ni msanii nafanya good music. Na Golden ni best yangu sana.
Wewe pia ni msanii?
Yeah.
Wow.
Pia mi natoka Kitale na natoka Cherangani.
Ah, wapi? Wapi?
Cha Makutano.
Ah, sawa. Nyinyi ni watu wa nyumbani, watu wa Ingo, sawa.
Yeah, so tulikutana huyu kwenye show, kuna wakati nilikuwa na show nimefanya Kitale, akakuja pia kunisupport kwa show yangu. So from there tukakuwa marafiki na tukaanza kusapotiana from there.
Unajua Kikale?
Nope.
Jifunze basi
Yeah, so mi pia ni msanii, mnaweza kafika YouTube channel mka cheki ngoma zangu na mkanisupport, itakuwa poa sana.
Sawa sawa.
Yo, mi naitwa Hussein Lee, mi pia ni msanii. Ervin ni my neighbor huko nyumbani. So pia mi ni msanii naitwa Hussein Lee, naimba good music, natoka Cherangani.
Okay. Yani in short, these are Cherangani people, my people. Okay, angalia kamera.
Vipi guys, mi ni Sospita Kemboi, abunu ane Litein. Elvin ko chorwa nenyun, kikinoye through Robbie the Queen. Robbie the Queen, by the way, she's my friend sana. Pick up Robbie. Akoti biik tugul cheyobu Litein, Kaptele, biik chebo Kapkaren, chebo Kericho yon tugul, akotok kabisa. Jackie kiasoleni ak echek en town niton. Amiten site nebo construction. Ndekose chi moe kotech chi kot anan moe kechoronchi chi kot, ko imuche iconnectenan Sospita. Kiboisie ak kampunit nekikuren Bosco Consultant Company.
Okay, sawa.
Sawa sawa.
All right.
So namba chechuk ko 0724
Hey, umeanza marketing.
0724588560 anan ko 0714 193 095. Thank you guys.
Okay, sawa sawa, all right.
Okay, kikurenon Chepkosgei, abunu Kapcherop.
ERVIN GOLDEN ni ko neighbor enga. I'm the one who acted Shakila because niliamua kumsupport, venye alikuwa ameeleza ya kwamba he has so many challenges and because nilikuwa a very close friend, akaniambia I'm not going to pick someone else amu ingen financial and nini chechu.
Yeah.
So aleji kanya toretin kityo, alafu tutaenda mbele pamoja.
Wow.
So all the way from Eldoret tumekuja na yeye.
Oh, nice.
Yes, hawa tumewapata huku. Mi nasalimia mamangu anani watch right now, amenipigia simu. Josephine na kina Jeru nawasalimia wote. Mbarikiwe.
Oh, nice, nice. Haya, Alvin, chukua microphone. Sasa Chitab Kalenjin, hii ni crew imekuja na Alvin Golden. So unatupea performance. So nataka uongeleshe mafans juu after this tunapata performance. Utuimbie hiyo chorus ya Shakila na uambie wakae tune in a few. Unarudi na performance. Kamera ndio hiyo.
Okay, fans, nashukuru sana kwa support yenu, kwa kunikubali. Nimeona comments, nimesikiza comments, asanteni sana. Labda tu kwanza niwapee najua watu wengi sasa wanahangaika wakijiuliza na ako na WhatsApp number.
Yes.
So my official WhatsApp number ni 0796 401 958. 0796 401 958.
So hiyo ni WhatsApp namba yako.
Yeah.
Okay. Sawa, tupatie vibe ya Shakila and then after the break, after this tukuje tukutane performance.
Okay, nitawapea part yenye ili trend sana TikTok hiyo.
Yes.
Tupange mahari sasa, kama navyompenda Bahati Diana, na hivyo ntakupenda Shakila, kuwia chamda sweet star Jamila, na hivyo ntakupenda Shakila, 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 I'm addicted to you. Shakila, Shakila, forever ochemino baby. Yeah. Let's meet.